Hii hapa nchi kuna siku sio hawa kina Rose Ndauka, hawa kina sui nasema sio kina Steven Nyerere, Matata Makatuni, watu wasanii waje kutuigizia ndo watuite hapa uwanjani. Kuna siku mtawaita hadi Wajeda watufuate majumbani tuje kuangalia timu ya taifa, alafu mtakuja kutuona sisi wabaya kwamba hatuna uzalendo.
Kabisa.
Haiwezekani mtu anapata raha kwenye Yanga alafu aje ateseke makusudi tu kwenye Taifa Stars, haiwezekani. Sisi hatuko kwenye mpira wa mwaka 1900 na tuko kwenye mpira wa 2024. 2024, 2024. Kocha aje anakujaje na mfumo winga namba 11 lazima awe mguu wa kushoto, fullback akifika mwisho apige cross. 2024 kweli? 2024. 2024 timu inacheza yani kwenye kikosi cha kwanza ma playmaker Faisali na Edwin Balua. Yani hao ndio na uhakika kwamba wanaweza kuwa ndo wanaoweza kutengeneza nafasi zaidi kuliko watu wengine. 2024 kikosi cha kwanza kiko hivyo kweli? Tuko kwenye kikosi ambacho sasa hivi tuna kizazi kizuri sana cha Taifa Stars. Tuna kizazi bora sana cha Taifa Stars. Tunacheza na Ethiopia. Yaani ndani tunacheza na Ethiopia. Tuna Mwaikenda beki, tuna Jobu beki, tuna Baka beki, Shabalala beki. Ndani hapo tuna Kibabage beki, tunaye Midimao Nkame kiungo mkabaji, tunaye yule Novatus Dismas kiungo mkabaji.
Shida ilikuwa wapi mpaka
2024 yani kocha anatuwekea kikosi hiko, sisi tumelipa hela. Haya sawa basi, inawezekana hela yetu ndogo mmeidharau, 2000 na 5000. Lakini je, muda, mahaba, nauli tunazotoka huko mpaka kufika hapa uwanjani, vyote hamjali. Hata yale mapenzi yetu tu kwamba sisi ni Watanzania tunahitaji furaha, pia hamjali. Ifike time tuheshimiane. Kuna muda hapa mimi nimewaambieni, mtawaita Wajeda, mtawaita mapolisi, watoke nyumbani wawafate watu waje wahamasishe waje uwanjani hapa, lakini it's not fair. Tuna vizazi bora, tunaamini tuna wachezaji wazuri ambao wakiwa uwanjani kwa dakika chache alizocheza Mudathir haya basi, nani hajaona kwamba huyu alistahili kwanza? Yaani kwa muda tu ambao Mudathir, yani Gamondi anaye kwenye Yanga anajua anaduki Abuya, lakini analidia Ucho, anashua boy, lakini anahangaika namna gani Mudathir acheze na anacheza.
Bado nafasi ya Msuva na Samatta imeonekana?
National team kweli unashindwa kumtumia No. Au hatuna mipango nao sasa hivi. Tunaenda kwenye 2027 ambayo sisi ni wenyeji wa AFCON. Lazima tuwe na timu ambayo tuna uhakika, pamoja na kwamba tutahangaika sasa hivi, lakini 2027 kuna future tunaiona. Tunao wachezaji hao, tunao, sio kwamba hatuwajui, yani tunao, tunawajua. Au nyie hamjui kama tunao? Kwa mfano tunaye striker anacheza Genk sasa hivi, sawa, ametoka kwenye Kelvin John, si ndio? Sio future 2027? Yani tunaiandaje hiyo timu ya 2027? Kuna kiungo yuko anacheza huko huko ghaibuni, atumia mguu wa kushoto, aliitwa national team. Saizi mimi leo sijamuona kabisa uwanjani. Dogo Janja amecheza na kina Kelvin John, kiungo mzuri, atumia left foot kabisa. Sio anaitwa nani nyinyi waandishi, hata na nyinyi ameshindwa kumjua hata nyinyi. Agre, asante kaka Morris. Morris Abraham kama sikosei, ni Morris Abraham.
Ewa.
Future kabisa tunaona 2027. Himid Mao Mkami haya sasa ni future 2027. Au ndo ya sasa hivi ndo tuna ngungwa ngungwa hivyo hivyo. Tukomae. Oya, msituchukulie poa. Msituchukulie, sio tu kutuletea wake na Rose Ndauka kwenye press yani. Msituchukulie poa. Sisi tunaumia na hii hapa nchi tunaipenda vile vile. Si umetolewa, yani si nchi tunaipenda vizuri tu. Mpira wa leo ni boa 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 boa. Na kama mtashindwa kuchambua, hamna hata cha kuchambua pale. Shot on target hazieleweki, shot off target hazieleweki. Mipango ya timu kutengeneza goli inatokea wapi hatuoni. Mpira tunauona, Yanga wanacheza, Simba wanacheza, Azam wanacheza. Kila siku tunaona. Yanga wanatengeneza goli kutokea wapi tunaona. Unajua lile goli watu wamenyanyuka. Hamna hata muda wa kunyanyuka uwanjani kweli, timu ya taifa inacheza.
Godi godi, basi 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 basi. Wapoze wapoze. Wapoze brother.
Watanzania wanaumia Fumau, sio kitu cha kawaida.
Natambua.
Yani Watanzania wanaumia, wanapenda mpira. Linapofika jambo la timu ya taifa ndo tunaingia kwenye kero za mpira. Kwa nini? Kwa nini sehemu zingine tuna enjoy? Kwa nini yani inakuwa national team?
Kama viongozi watafanya maamuzi magumu, ile benchi la ufundi alitufai, wallahi lazim, na hapa mbele ya haki ya Mwenyezi Mungu, benchi la ufundi alitufai.
Pua kabisa.
Itokee ambaye kiongozi rais wa TFF afanye maamuzi magumu, vunja benchi la ufundi, leta watu ambao watakuja kutuvusha. Haiwezekani mwalimu anakuja na mabeki kibao, tuko nyumbani tunacheza na Ethiopia. Ethiopia tushinde kwenye mbio shekhe, watushinde huko kwenye mbio za Olimpiki, sio football. Hawa nyi kama mnaona wanaweza, mnaona wana kwenye kikosi chao cha kwanza cha national team wachezaji wao wa CB wako zaidi ya 8, sio 6, zaidi ya 8 wako hapa wameanza.
Takriban 6 walioanza leo, karibia 6.
Zaidi ya wachezaji 8 wameanza hapa. Shekhe, watakuja hapa na Yanga, mtaona wanavyodhalilika. Sitaenda Zanzibar wote, mtaona wanavyodhalilika. Sio kwamba ndio timu ya kutusumbua. Yaani kuna wakati tusumbuliwe. Sisi tumecheza hapa national team ya Maximo, si ndio? Maximo hapa tunacheza na Brazil tunakula chuma 7-1. Yaani hakuna Mtanzania ambaye ajui kwamba sawa leo tutafungwa, lakini kuna timu inacheza ya Tanzania. Yaani kuna muda timu inacheza taifa unasema yes, kina Nadir Haroub Cannavaro.
Lopapa.
Kwa nini sasa hivi tuna kizazi kizuri, ligi namba 5 kwa ubora barani Afrika? Yaani TFF ifanye maamuzi magumu, walete mwalimu ambaye wakati mwingine atatuletea maplaymaker watakaoweza kuichezesha timu kwa ustadi. Lakini ukiacha hilo, na shauri kama Mtanzania, basi kama tutashindwa kuweka sheria ya uraia pacha kwa Watanzania wote, basi itafutiwe hata section ya michezo ya uraia pacha. Kuna wachezaji wazuri ambao kama labda tunasema labda sisi tumeshindwa kutalisha wachezaji, kina Yao Kouassi Attohoula tunawaona, kina Pacome Zouzoua tunawaona, kina Deborah Fernandez tunawaona, wanakuja kwenye ligi yetu na mataifa yao hayawaiti. Mataifa mengi yamefanikiwa kwenye football kwa kuita wachezaji ambao wana uraia wa nchi mbili. Basi lifikiriwe kwa akili mbili, aidha kuwe na uraia pacha hata kwenye michezo, atakapomaliza jambo lake na uraia wake unatamitikia hapo basi. Yani bunge litunge sheria kwa faida ya Watanzania, litunge sheria kwa faida ya Watanzania. Tunahitaji kuwaona wachezaji wapo wazuri ambao wanakuja kwenye ligi yetu, lakini kwenye mataifa yao hawana nafasi kwa sababu mataifa ni makubwa, lakini wana uwezo mkubwa.
Mimi labda niseme hapo kwa Godi.
Sema
Sisi hapa sisi wa mashabiki ndo kama watu wa soka au kama ni makocha, kwa sababu kila siku ya Mungu tupo uwanjani. Hilo la tatu nisitake kusahau, watu wa mpira wanatukosea sisi watu ambao tunakujaga kwenye mpira kila siku, wanatukosea vibaya mno, kwa sababu wewe haya, mtu anakaanga sambusa wakina Aisha Bueti sijui kina Shilole ndo ahamasishe mpira kweli jamani?
Ndio. Kwa nini? Kweli watu wa football tupo kila siku.
Hiyo jamani inasui jamani. Sisi watu wa mpira tupo ambao tunaweza tuna magrupu ya WhatsApp karibia 10 katika simu yako. Ukirusha tu jamani, leo kuna kandanda, twendeni, watu wote wanakuja. Haya, huyu Aisha Bueti labda muone Mwijaku ndo akae wapige story.
Unatafuta watu wanaojulikana
ana grupu lao la upishi,
Kujulikana sisi hatujulikani. Mtafute mtu mwenye karia yake.
ana grupu lao la upishi.
Kama unataka judo watafute watu wa judo. Kama unataka boxer watafute.
Kaka, yani hapo kwenye kujulikana kuna mashabiki. Yani unajua wewe mwenyewe unatoka interview umetoka hapo, kwa nini umemtafuta huyu? Kwa nini umemtafuta sisi?
Kwa nini usimtafute Shilole ukamhoji kwamba namba 2 wa Taifa Stars ni nani? Akakwambia. Hakuna. Kama unataka movie wafuate kina Shilole kweli.
Yeah.
Au na sisi tuhamasishe Bongo Movie.
Kwa sababu sisi tuna watu wa mpira Godi, hakuna msemfahamu Fumao, hakuna msemfahamu akikupa shairi hapa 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 kitunga tu hapa hapa linatoka shairi. Unaona sisi tunazungumzia, tunakuja hadi na wake zetu na watoto zetu kwa sababu ya soka.
Na niseme tu tumeumia sana, wacha tutoke machozi.
Unaona?
Hii timu mbovu sana, si nyingine taifa. Stars.
Lillahi wa inna ilaihi.
Umeona vitu kama hivyo.
Nauma sana.
Haya, mfate Buheti akupe shairi moja.
Sana.
Lakini nikisema Buheti sio kama namlenga Buheti peke yake, ni Bongo Movie yote, hata mafufu.
wote ni Watanzania wale.
Hata mafufu.
Wote ni Watanzania.
Tunawataja hapa. Yaani sisi hatunong'oni kusema labda nani. We mavufu si mafufu na kundi lako la wasanii wote. Wanatukosea watu wa mpira. Sisi hapa tunatakiwa pia tuhamasishe kwamba timu ya taifa leo inacheza. Tukiwa hapo juu tunazomea zomea, sisi tunakauka. Haya, wengine wanakula karanga tu. Na kati ndio timu yetu ya taifa. Sisi hizo raha tukitaka hizo raha tungekaa Yanga, lakini tumekuja hapa kwa sababu timu hakuna timu ya kupara duniani ni Yanga. Huyo Manchester yenyewe pia kizunguzungu. Sasa Yanga na Manchester si bora Yanga.
Ah, bora Yanga.
Kwa hiyo tumetoka kwenye raha za Yanga, basi msitake tukonde. Haya, leo tumekuja na kilo 90, sasa hivi na kilo 87, si mnatukondesha?
Alafu kuna muda yani unafikiria mara mbili mbili. Yaani unaona kama wenzetu unaweza kaa upande wa pili wakawa wanaona kama hali ya kawaida.
Ila kwa sisi watu wa Yanga hatujazoea.
Hatujazoea shida hizi.
Yaani mimi leo yani na miaka zaidi ya 10 leo ndo nasikia kizunguzungu kwenye mpira natoka.
Mimi mpata shida mimi leo.
Yaani na kizunguzungu.
Hatujazoea.
Tusikitike.
Unajua kizunguzungu
Tusikitike kidogo.
Godi, tusikitike kidogo kwanza kwa
Tusikitike kidogo Godi.
Sasa hizi shida Godi ndio wenzako walikuwa wanazipata misimu mitatu mfululizo. Hizi shida ulipata wewe leo. Wenzako miaka mitatu mfululizo wanapata. Angalia wana roho ngumu. Sasa sisi tunasema kitu kimoja kwamba tunasema kitu kimoja cha pointi. Hichi kionekane kabisa kwamba tumezamilia. Sisi mashabiki mnatukosea. Kwa nini mechi kama hizi msituite tuhamasishe?
Mashabiki.
Hii mipira, mambo mengine haya mipira ni kitu kimoja cha tofauti kabisa. Hapa yupo Nyamwela, hapa yupo nani Luiza Mbutu.
Umesikia official waambie hivi, mpira una watu wake wa mpira, Bongo Movie una watu wake wa
Hii ni timu ya baba. Watu wa Bongo
Ina watu wake wa
Bongo Movie.
Movie.
Watu
Sawa sawa.
Sasa
wa mpira wazungumzie mpira, watu wa nini?
Watu wa Bongo Movie waende kwenye Bongo Movie.
Wewe unakaa pale mchekeshaji unachekesha labda huko kwenye mativi unakaa pale unazungumzia nini?
Sawa sawa. Wewe hamasa
Hamasa gani unamwamsha?
wataifanya kwa kuchekesha. Sisi ndio watu wa mpira kila siku, sisi tupo. Mechi za Simba tupo, za Yanga tupo, za timu ya taifa
Huenda ikawa ndo laana moja wapo.
Blaza Ndimbo vipi?
sisi tupo. Wewe leo bado sisi watu wa mpira, mashabiki wa mpira, unafuata watu wa singeli, watu wa waigizaji, watu wa podoa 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 sura ndio ambao hamasisha.
Watu
Unajua kuhamasisha nini? Wakati sisi ambaye watu kila siku tupo kwenye mipira tupo. Hiyo hawajatutendea haki kabisa TFF. Sisi ndio watu ambao kila siku kwenye mpira sisi tupo.
Wengine wakikaa kwenye presi zao wanatusema sisi watu wa mpira. Hawa wa Bongo Movie wakikaa kwenye mapresi yao wanatusema sisi watu wa mpira.
Hao hao.
Yaani wao ndio wanaona wanastahili kushabikia mpira kuliko sisi wenye mpira kali wenyewe.
Haya, tulizo swali dogo tu. Tulia swali moja tu leo. Kwa leo tu tulize mpaka sasa hivi unamwona msanii gani wa Bongo Movie hapo unamwona ambaye anasikitika. Zaidi ya sisi ndio ambao sisi hapa kila siku tunatuona. Kwa hiyo TFF watutendee haki sisi ambao tunapenda mpira.